Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Josephine Genzabuke, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuamua asilimia zilizokuwa zikikopeshwa kwenye halmashauri zipitie benki. Sasa kwa kuwa wanawake na vijana watakuwa wanakopeshwa kupitia benki, je, ni kwa nini sasa serikali isiamue vikundi ambavyo ni vya wanawake na vijana vilivyounda SACCOS navyo viunganishwe katika kukopeshwa kupitia benki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri amesimama. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Angellah Kairuki.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Genzabuke, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Dugange kwa majibu mazuri yenye umakini mkubwa sana, na niwashukuru kwa maswali yote yaliyoulizwa na waheshimiwa wabunge wote, Mheshimiwa Shally Raymond pamoja na Mheshimiwa Halima Mdee. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tayari Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kwamba tutakuwa na mfumo mpya wa utoaji wa mikopo hii ya asilimia 10, nipende tu kuhakikishia wabunge wenzangu kwamba tumeshaanza kuandaa utaratibu na pindi utakapokuwa tayari tutawajulisha na wataweza kujua katika benki utakuwa kwa mfumo wa aina gani. Kwa tutaendelea kupokea maoni yoyote yatakayoboresha namna gani katika benki pia mfumo huu uweze kutumika, na tunawashukuru, lakini kubwa tunawaomba kwa zile ambazo tayari zilishatolewa na zilishakopeshwa, tulishaanza kuingia mikataba na walionufaika na mikopo hii, na ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo zilitolewa tangu mikopo hii kuanza kutolewa ziweze kurudishwa, na ndio moja ya fedha hizo hizo pia tutaweza kuzitumia katika kupeleka katika mabenki yetu kuzikopesha kwa ajili ya utaratibu mpya. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza na kuwaomba waheshimiwa wabunge, kwa kuwa wanaingia katika mabaraza ya madiwani, kuhakikisha kwamba fedha zote zilizokopeshwa nyuma zinarudi, lakini pia bado tunaendelea kupokea ushauri kwamba ni namna gani tunaweza tukatekeleza vyema katika huo mfumo mpya tutakaotolewa katika mabenki yetu. Nakushukuru.